Asante mwenyekiti, nikiwa mwenyeji na mambo machache ya kusema. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezimungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo na kushiriki mkutano huu wa 24 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ninawakaribisha pia Tanzania, hususan hapa Arusha, kwa ambao ni makao makuu ya jumuiya yetu tangu kuanzishwa kwake. Nitumie fursa hii kupongeza sana kwa dhati kaka yangu Mheshimiwa Salva Kiir Mayardit, Rais wa Jamhuri ya Sudani Kusini, kwa kuiongoza jumuiya yetu katika kipindi cha Novemba 23, Novemba 25. Vile vile nikupongeze sana Rais Ruto wa Jamhuri ya Kenya kwa kuwa mwenyekiti wetu mpya kwa mwaka Novemba 24, Novemba 25. Waheshimiwa wakuu wa nchi, tangu tunapata uhuru na kuundwa kwa muungano, neno umoja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ni tunu ya nchi yetu. Mbali na muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu, chini ya uongozi wake alijikita katika kuunganisha Jumuiya ya Afrika Mashariki na watu wake. Ni kwa msingi huo Tanzania inayofuraha kuwa mwenyeji wa mkutano huu na mikutano mingine ya jumuiya yetu na makao makuu ya jumuiya yetu, wakati huu tukiadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwake au kuanzishwa tena. Nimshukuru pia mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kutuchangamsha juzi usiku. Juzi usiku Arusha iling'aa tukiadhimisha miaka 25 ya jumuiya yetu. Siku kama ya leo miaka 25 iliyopita, wazee wetu Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, hayati Daniel Arap Moi na hayati Benjamin William Mkapa, ambaye alipokea maono ya mtangulizi wake hayati Rais Ali Hassan Mwinyi, walifanikisha kurejesha makusudio ya viongozi waasisi wa mataifa yetu kwa kufufua tena Jumuiya ya Afrika Mashariki. Waliona busara kuanzisha upya jumuiya yetu kutokana na ukweli kuwa sisi sio majirani tu bali pia ni ndugu, na hili kila muda kaka yetu Rais Museveni analisema. Hivyo hatuna budi kushikiana ili kuwa na maendeleo na ustawi wa pamoja wa watu wa nchi zetu.